Yes, asante sana enyi wote watazamaji wetu wa Mbona TV popote mlipo Tanzania na nje ya Tanzania. Kama kawaida yetu, muda wa ibada umeisha, tunafuata mtu mmoja mmoja kutuambia ameona nini leo na ameyapokeaje mahubiri ya leo hapa kanisani kwa mchungaji Alfred Juma. Ni mchungaji, ni askofu mkuu wa EPRC Tanzania. Muda sio mrefu utamuona. Tuko na bro hapa, atatuambia anaitwa nani, siku ya leo kwake amepokeaje. Karibu sana bro.
Asante. Kwa majina naitwa Tumuombe Degratias, natokea mkoa wa Kagera, wilaya ya Kyerwa, kata Nyakatuntu, kijiji Kishanga B, kitongoji Kiereta. Kwa kweli nilikuwa kanisani, yani ibada imependeza sana, mahubiri yamependeza sana.
Tumekutana na mama mwingine tena kwenye viwanja hivi hivi vya kanisa mahali hapa hapa. Atatuambia naye siku ya leo amepokeaje na mahubiri haya ameyaonaje hapa pia. Ibada ya leo umeionaje?
Ibada ya leo ilikuwa ya tofauti sana, maana nilikuwa najisikia vibaya, lakini saa hizi najisikia vizuri, maana tumbo lilikuwa limebana vichomi, lakini sasa hivi limefunguka.
Ndio. Sawa sawa. Asante sana. Anasema alivyokuja hakuwa kama anavyoondoka. Tumbo lilikuwa limebana, alikuwa anajisikia udhaifu, lakini baada ya kukanyaga katika madhabahu hii amepokea muujiza wa tofauti. Sasa hivi ni mzima kama anavyosema, na anamshukuru Mungu kwa ajili ya maombezi yaliyofanyika siku ya leo. Mama, unawaambiaje wale watu ambao wanakaa nyumbani, ambao hawataki kuja kanisani, lakini pia wanawakaribisha watu wengine kwenye madhabahu hii ya Askofu Alfred Juma? Karibu sana.
Nawakaribisha watu wengine wenye matatizo mbalimbali waje wapokee muujiza hapa kanisani kwetu, yaani kutoka sehemu mbalimbali, yaani wanaonisikiliza na watakaonisikiliza waje katika madhabahu haya ya urejesho wapokee muujiza.
Ibada ya leo kwako umeionaje?
Ibada ya leo nimeona ni nzuri, maana nimeokoka, ninamjua Yesu. Nilikuwa mganga wa kienyeji, lakini sasa hivi namjua.
Yes. I say, huyu mama mnavyomuona hivi, mimi mama yangu nampenda bure. Mama yangu bwana ana ushuhuda mmoja. Huyu mama alikuwa ni mganga wa kienyeji typical, yani wale watu wa, si ndio?
Wa kupiga ramli.
Anapiga ramli, ni mganga. Kwa hiyo sasa naomba tumuulize kwamba baada ya kuokoka ameonaje utofauti wa kule kwa waganga, na anawashaurije waganga wengine kwamba waache hiyo kazi wamkimbilie Bwana, si ndio? Karibu sana. Hebu waambie Watanzania na waganga kabisa, nenda kwa waganga, waambie waganga wanatakiwa kuacha waje kwa Bwana. Amen.
Waganga na washauri waache maneno ya mashetani, wamkimbilie Mungu.
Sawa sawa.
Mungu anaweza yote.
Mungu anaweza yote. Kwa hiyo watu wote ambao wana imani za kishirikina tunawakaribisha sana, njooni muokoke. Hii madhabahu inatoa majibu. Hii madhabahu inainua vitu ambavyo vilivyokuwa vimefichwa, Mungu anavirejesha.
Wewe ni mtu ambaye umeumbwa kwa kusudi la Mungu na mtu ambaye umebeba kusudi kuu ndani ya maisha yako. Ndani yako kuna vitu vikubwa sana ambavyo Mungu ameviweka. Na kwa namna hiyo Mungu amenipa mzigo, Mungu amenipa ujumbe ambao unaweza ukakusaidia kuibua, kuelewa na kufikia hatima kuu ambayo Mungu amekusudia ndani yako. Tafadhali, kwenye YouTube kuna mafundisho ambayo Mungu amenipa yatakayokusaidia. Ninaomba uingie kwenye YouTube alafu ufungue Mbona TV. Mahali hapo utakuta mafundisho ambayo Bwana amenipa ambayo yamewasaidia watu kwa namna ya tofauti na kurejesha vitu ambavyo adui alikuwa ameharibu kwenye maisha yao. Karibu sana Mbona TV na Mungu akubariki. Utakutana na Askofu Alfred Juma. Amen.
Leo, ziachie leo, ziachie leo roho katika jina la Yesu. Uwezo wa Jehova, Bwana wa miujiza, atembee nawe, atende roho kama sheke ye kama shaka roho mashanda, kila uchawi, kila ushirikina, roho za mapepo ziachie katika jina la Yesu, roho za kuanguka, roho za kurudi nyuma. Jumapili iliyopita nilizungumzia kuhusu kubarikiwa katika nchi ya ugeni. Nafikiri leo nataka niendeleze sehemu ambayo pia ni ya muhimu sana kwenye maisha yako. Sisi ni wageni na tunaishi kwa muda duniani. Hatutaishi miaka yetu yote, tunaondoka. Lakini hata kama unaishi katika hii dunia kwa muda, kwa wakati, kwa kupita, mtu anisikilize. Pamoja na kwamba unaishi kwenye hii dunia kwa muda, kwa kupita, kwa kuondoka, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo amekusudia kukubariki katika nchi hii. Mungu ambaye tunamwabudu amekusudia mema juu ya maisha yako. Unajua Mungu hajakuumba kwa hasara. Mungu hajakuumba kwa hasira. Wewe sio hasira ya Mungu. Wewe ni kusudi la Mungu kuwepo. Na ndio maana mimi kama mchungaji wako, kazi yangu kubwa ni kuibua uelewa wako juu ya wewe kuelewa kwa nini Mungu amekuweka uishi. Haleluya. Hakuna takataka mbele za Mungu duniani. Wewe sio takataka. Hakuna mtu ambaye ni takataka mbele za Mungu duniani. Kila mmoja ameletwa na anaishi. Tatizo linalotokea ni kwamba mwanadamu anaweza akashindwa kuelewa kwa nini ninaishi, na hiyo ndiyo bahati mbaya katika maisha zaidi ya kitu chochote kingine. Wewe kuelewa, kutokuelewa kwa nini unaishi ndiyo bahati mbaya ambayo haitatokea nyingine kama hiyo. Kwa sababu siku utakapoelewa kwa nini unaishi, sikia, ndio maana Mungu hakusudii uishi katika viwango ambavyo ni viwango vya wanadamu duniani wa ufahamu juu ya wanawake. Kama wewe ni mwanamke, usiishi kwa kadiri ya tamaduni, ya mapokeo, ya uelewa wa watu ya kwamba mwanamke ni mtu duni. Hayo ni mapokeo ya watu, lakini wewe umeumbwa kwa sura na kwa mfano wa Mungu aishie. Sikia, kuna kitu ninasikia kukwambia kwamba Mungu amekuweka utawale.
Amen.
Mungu amekuweka utawale, na ndio maana wanawake ni watawala wazuri sana. Unajua familia, tuseme tu kweli, akina mama wanatunza familia kwa kiwango cha ajabu. Katika maisha yangu na miaka yangu ya utumishi, kitu ambacho nilikuja kugundua ni kwamba wanaume wakifiwa na wanawake na wake zao huwa hawana uwezo wa kutunza familia. Mwanamume anaweza akabaki ana majumba, ana magari, ana kazi, ana shughuli, ana kipato. Mke wake akiondoka, upande wa mambo ya familia, mambo ya familia yanavurugika.
Mwanamke anaweza akabaki akaachwa na mume wake, hana hata pa kushika, akabaki na watoto watano, akawalea, akawatunza, akawaatamia mpaka wakawa watu wazima.
Amen. Amen.
Na hapo ndipo ambapo utakuja kugundua kwamba kumbe kuna vitu vya thamani ndani yako kuliko unavyofikiri. Wewe sio duni. Sema mimi sio duni. Mimi sio masalia. Mimi ni kitu kamili. Mimi ni mtu kamili. Mimi ni kusudi kamili la Jehova. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mahali popote unapokaa, iwe ni katika nchi, iwe ni katika nyumba, iwe ni katika mahali. Haleluya. Niangalie hapa. Unapoishi kwenye mji ambao unaishi, wewe unaishi London, wewe unaishi Amerika, wewe unaishi Afrika Kusini, wewe unaishi Tanzania, wewe unaishi Dar es Salaam, wewe unaishi, tamka juu ya mji huo ya kwamba wewe mji, ninakuamuru baraka zangu ambazo ziko ndani yako zije kwangu. Hey, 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 hey. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Ongea na mji, sema na mji, sema na eneo, sema na mtaa, kwa sababu nina oho. Sikia, unapoishi kwenye mji wenye watu 100,000, uelewe baraka zako ziko ndani. Hao 100,000 walioko kwenye mji huo ni wateja wako wewe. Si kama una habari hiyo. Nilisema baadhi ya points. Sasa leo nataka nitaje points chache tena ili uweze kubarikiwa katika nchi ya ugeni. Jambo lingine la leo ni kwamba lazima urejeshewe afya yako ya akili. Afya ni nini? Afya ni hali ya ustawi wa kiakili, kimwili na kijamii. Hali ya kustawi katika hali ya akili, kijamii, kimwili. Hiyo ndio afya. Unastawi, afya yako inastawi. Sasa napozungumzia afya, nazungumzia kustawi, kustawi. Sikia, napozungumzia afya nazungumzia kupanuka, kuendelea, kuongezeka, kuboreka, unakuwa bora. Afya ni nini? Afya ni uwezo wa mwili kufanya majukumu tarajiwa katika ubora wake. Sibahatishi, kuna roho kitu anashughulika nacho. Wadogo zako waliolewa au walioa, yakawa ndivyo sivyo. Kwa hivyo hata wewe sasa yani ilishatokea kwamba unawaza tu ya kwamba kama vile ilivyokuwa kuna watu walikufa kwa ajali kwenye familia yako na familia yenu. Ile roho ikifika Desemba unaona tu ya kwamba kuna kaburi linakuja. Ninataka nikwambie akili yako leo, afya ni huo ni ugonjwa wa akili yako imeshaathiri. Na tamka kama mtumishi wa Mungu ya kwamba hiyo roho haina mamlaka juu yako tena. Oh, hallelujah. Kuna mtu hapa ninazungumza naye, Mungu ananiambia baadhi ya mambo. Kuna watu ni wagonjwa kwenye akili. Tatizo la ugonjwa wa afya ya akili, mtu hawezi kujitambua kwamba ana tatizo la afya ya akili. Anafikiri ndivyo maisha, anafikiri anawaza vizuri, kumbe anawaza vibaya.
Wa kuathirika. Ni vigumu sana sasa upate kuona urejesho kwenye maisha yako, upate kuona matokeo kwenye maisha yako, kwa sababu Mungu anataka ya kwamba anaporejesha kuna vitu ambavyo inatakiwa avisimamie. Mojawapo, akili yako iwe njema, iwaze vizuri, ipange vizuri, ifanye vizuri, iamue vizuri, kwa sababu utaongea kwa kadiri ya akili yako inavyokuongoza kutoka ndani. Na kwa namna hiyo unaweza ukaua. Akili ikiugua unaua. Siku moja tulikuwa tunamwombea mtu mmoja, alikuwa anataka mke wake aokoke. Yeye aliokoka na mke bado, na yule mama akawa anamsumbua. Sasa akaja, unajua, tukachukua maombi tukafunga ili mke wake aokoke. Tukafunga siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Tulielewana kufunga siku tatu. Siku ya tatu tukasema sasa tunataka kumshukuru Mungu jioni. Tukapiga maombi pale, tukaomba, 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 tukamaliza. Alipoenda nyumbani, yeye alitarajia kwamba kwa sababu tumefunga siku tatu, alitarajia kwamba akifika tu getini asikia sauti inasema nimeokoka, nimeokoka, nimeokoka kule ndani. Matokeo yake akafungua geti, alipoingia akaulizwa swali la kwanza, unatokea wapi? Mimi nilifikiri ndio hivyo, umetoka moja kwa moja uende hivi, kumbe bado unaishi duniani. Nitegemea taarifa za kaburi lako. Kesho yake tukakutana, nikamwambia vipi? Akaniambia yani pale tunajisumbua tu, yule hawezi kuokoka. Unajua anafanya nini? Akili ilishaathirika kwamba hawezi kufanya nini. Nikaanza kumjenga aamini ya kwamba ataokoka. Baada ya miaka miwili na miezi mitatu, yule mama akaokoka, na mpaka leo ni mchungaji. Aliyesemwa hawezi kuokoka akaokoka, akawa ni mchungaji. Yule sio mchungaji mpaka leo, mume wake, lakini yeye aliokoka na ni mchungaji. Ruhusu akili yako irudi kwenye line anayotaka Mungu ili uweze kuamua vizuri. Unajua watu wengine wana hasira kwa sababu akili ilishaathirika. Yaani yeye kila anachokitema ni sumu. Kwa hivyo akili inatakiwa irudishwe kwenye afya yake ili uwaze vizuri, ufikiri. Akili, kuna akili, Biblia imezungumza kuhusu akili. Ukisoma, nitataja tu. Ukisoma katika Warumi sura ya kwanza mstari wa 28 inasema akili zao zisizofaa. Na ndio maana watu wanaokaa mahali fulani, sitataja, watu wanaokaa kwenye mwambao fulani huwa wana akili fulani ya juu ya darasani sana. Wale wanao amesema wale wanaotumia samaki sana wanakuwa na akili ya juu, kwa sababu ubongo zao zinarutubishwa sana na vitu vinavyopatikana kwenye samaki. Lakini sasa akili yako pia unaweza kuilisha kwa neno la Kristo ikawa akili bora. Huyu kijana Biblia inasema akasema narudi. Lazima utamke. Tamka, unataka nini? Kitu gani? Kitu gani unategemea nini juu ya maisha yako? Unaona nini? Unajua wakati mwingine kuongea kunasaidia sana. Ninyi mnaosafiri safiri na kulala kwenye guest houses, ni muhimu sana ukifika pale jitambulishe. Ni kama vile unatania, Kumbe unajilinda. So, jamani, habari za hapa, mnaendeleaje pale mapokezi pale? Habari za hapa, mnananije? Nitapata chumba? Aise, ni vizuri sana kama nitapata chumba ili nilale nimshukuru Mungu wangu, ili nilale nimtukuze na Mungu wangu, kwa sababu mimi ninampenda sana Yesu, ameniokoa. Unajua, ukishatamka nimeokoka inakulinda. Uko na watu wengine wanaimba ndombolo ndembele ndembele, na wewe nawe sasa umekaa tu kimya. Usikae kimya, ni Yesu wa miujiza anaweza. Yesu wangu, asante, asante Jehova, asante Bwana Mungu. Na huyu ni mlokole. Lakini sasa kazini kwako hawakujui, hakujui kwamba wewe umeokoka. Wakitania na wewe unatania, wakiita oya na wewe oya, wakiita baba na wewe baba, mwana na wewe mwana. Unayemuita mwana ana miaka 60 kukuzidi. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 11. Mungu akasema, nchi na itoe majani, mto utoao mbegu, na miti na matunda uzao matunda kwa jinsi yake. Mungu akasema nchi na itoe majani. Mungu akasema, we nchi toa majani, we nchi toa majani. Hey, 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 hey. Niangalie hapa, Bwana anaongea na nchi, Mungu anaongea na ardhi. Mungu anasema wakati huo majani hayapo, wakati huo nini hakipo, matunda hayapo, maembe hayapo, mapapai hayapo, nini hayapo, mizeituni haipo. Mungu anasema we nchi, ndani yako kuna mizeituni, mizeituni tokea, maembe tokea, mapapai tokea, maembe tokea, tokea. Elewa fursa ulionayo, utumie hiyo fursa. Elimu ulionayo ni fursa, sio tu ya kufundisha. Sio tu ya kufundisha shuleni. Elimu ulionayo ni fursa hata wewe kufungua shule yako. Elimu ya wanasheria, elimu ya biashara, elimu ya nini. Usitumie tu kwa ajili ya watu. Tumia pia kwa ajili ya maisha yako, ni fursa. Sema katika jina la Yesu, kuanzia sasa ninataka kutumia fursa. Kila fursa iliyoko mbele yangu nitaitumia, nitaitumia, nitaitumia. Simama juu, simama juu, simama juu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, kila ambaye unamleta kwenye malango haya unamleta kwa kusudi. Umeniita kwa ajili ya maisha ya watu hawa. Mungu wabarikiwe. Kuanzia leo maisha yao yawe ya tofauti, akili zao ziwe za tofauti, watu wafikiri vizuri, ili waamue vizuri, ili wapange vizuri, ili watekeleze vizuri, katika jina la Yesu. Hata kama akili ilikuwa imeharibika, hata kama akili ilikuwa imepata ugonjwa, imeathirika, kuanzia saa hii, kwa jina la Yesu Kristo, akili zote zirudi kwenye mpango wa Jehova katika jina la Yesu Kristo. Na kuanzia sasa uanze kuona vema, uanze kufikiri vema, uanze kutenda vema. Pokea mafunuo ya Roho Mtakatifu. Pokea sauti ya Roho Mtakatifu. Usikie Roho Mtakatifu akisema na wewe katika jina la Yesu. Kuna watu wataanza kusikia, kuna watu wataanza kusikia ushauri wa Roho Mtakatifu kuanzia saa hii. Watu wataanza kusikia ushauri wa Roho Mtakatifu kwa sababu mambo yamebadilika. Kwa jina la Yesu Kristo, Mungu akupe ushauri wa kimbingu katika maisha yako. Sema amen.